Kinachowatesa Simba mfumo, na ndio maana mpaka jezi zinavuja. Klabu ambayo ina mfumo bora ni ngumu kuyajua mambo yake ya ndani. Klabu ambayo haina mfumo bora, mambo yake ya ndani lazima yatakuwa kwenye public. Ndio haya. Jezi inavuja siku mbili kabla. Nini maana yake? Mfumo wa uongozi ni mbovu.
Kuna haja ya Simba kuuvunja mfumo wa uongozi ambao uko sasa hivi na kuanza kuunda mfumo bora uongozi ili mradi kuweza kuiunda Simba bora hapo baadaye.
Simba hawana ubavu wa kuvunja mfumo huu kwa sababu wanaogopana, wanajuana kwenye madudu yao. Ukimweka kando fulani anaita press dakika mbili Serena.
Waandishi kibao.
Waandishi kibao, njoni leo nataka niteme nyongo. Wewe nione mimi kama nakuchekesha, lakini huo ndio ukweli. Kwa sababu moja kati ya shida kubwa ya Simba ni wanachama kutojua wajibu wao na kukosa misimamo. Shida nyingine ni uwepo wa Mo Dewji kwenye kikosi cha Simba.
Kwa muda mrefu.
Washabiki wa Simba na wanachama wanapaswa kuungana kuwa kitu kimoja, na uongozi ambao wameuchagua waweke dira sahihi, klabu yao iendeshwe kwa namna gani. Wawe na nguvu ya kusema Mohamed Dewji Mo, sawa wewe ni bilionea na tunakuheshimu, ila kwa hili hapana. Na ndio maana slogan ya nguvu moja hapa iliko kuja kupotea. Wanaogopana na kuonana haya. Yanga bingwa. Ndio kweli. Reaction kwa kubwa kwa uongozi wa Simba kufanya utafiti mpaka sie tunakuja kuzipata katika mitandao ya kijamii, aliyezirusha kule nani? Na huyu mtu hatoki Yanga wala hatoki sio wapi, ni wao wenye Simba.
Wameamua kuzivujisha ili kuteka
Kwani jezi za Yanga Afrika kuna mahali zilichuja? Maana yake ni uadilifu wa uongozi. Viongozi wanajua nini wanachofanya, kutunza siri ya ofisi. Unapokuwa na mtu hata kama na masters PhD, kama hana maadili, hiyo ni ovyo kabisa. Mimi ndiye Mtanzania pekee, hata wewe umesoma vipi, nitakujaje kwenye mambo ya msingi madogo tu katika jamii? Jamii inapata nini kutoka kwako wewe mwenye elimu zaidi kuliko jamii ambayo inayokuzunguka? Lakini kama unashindwa kutatua changamoto kwa jamii ambazo za kisaikolojia au za kijamii, elimu yako uliyokuwa nayo maana yake umeclaim tu darasani. Sasa leo nakuja kuangalia mpaka jezi zinakwenda kuvuja, nani aliyehusika kuvujisha? Maana yake kuna baadhi ya viongozi wa Simba wamekosa uadilifu, na hawa ndio wanaoichoma Simba kila siku.
Yaani viongozi ambao wamekosa uadilifu ndani ya Simba.
Aliyevujisha jezi za Simba ndio anayefanya Simba kuangukia pua kila siku. Licha kwa Simba inapuyanga kwenye usajili bora miaka 4 iliyopita mfululizo, huo ndio kweli.
Mpaka sasa hivi. Kwa hakika uko buheri wa afya kabisa mtazamaji wa Sport Point, langu jina ni Tunu Omari, tuko hapa kwa chakata mengi kweli kweli ya kimichezo. Usiniulize niko wapi, mimi jibu langu ni moja tu. Hapa nilipo ni Zainab Restaurant, mabingwa wa kupika chakula kitamu na kizuri. Haya mwenyewe AMBOKILE anakuambia zile zama za kula mchuzi wa dagaa mpaka kwenye kiwiko hapa hakuna tena. Hiyo ndio Zainab Restaurant. Niko naye hapa chumba cha Mjerumani AMBOKILE. Tuko na mengi kweli kweli ya kuzungumza na tuko na mengi kweli kweli kuweza kukupatia wewe ili mradi uendelee kupata burudani nzuri na ladha nzuri ya soka. AMBOKILE, habari yako?
Mimi niko vizuri sana.
Mambo yanaendaje?
Nashukuru Mungu sana. Yes.
Wakati unaniambia tuko Zainab Restaurant, zile zama za watu wanatamani kusikia zile zama za mchuzi kwenye
Unajua restaurant Dar es Salaam ziko nyingi sana. Lakini restaurant ya kisasa ya kupika chakula bora ni Zainab Restaurant. Safi, hawana kipengele. Wako Mwenge hapo.
Daa nzima.
Pembezoni tu na hospitali ya Mwenge na uwanja wa KMC hapa ndiko anakopatikana.
Daa nzima hakuna.
Daa nzima hakuna. Wewe mfanyisha nani? Daa nzima hakuna. Restaurant ni moja tu. Ni moja tu, Zainab Restaurant.
Bwana sawa, Zainab Restaurant. Mimi moja kwa moja naomba tuanze kuyamulika yale ya kimichezo. Nianzie na hapa. Jana baada ya press ya Simba Sports Club kuwa na mambo mengi ndani yake, mambo mengi, tarehe nyingi zimefichuliwa na matukio mbalimbali ambayo wako nayo mbeleni, huku akiwa anazungumzia afisa habari Ahmed Ali. Tukizungumzia hayo, watu wamekuja juu kuulizia kwa nini Simba wameamua kuipeleka mbele au kusogeza mbele tarehe ya uzinduzi wa jezi zao tofauti na tarehe ya mwanzo ambayo walikuwa wamepanga. Je, hii ni baada ya zile jezi nyingine kuweza kuvuja na kuonyeshwa, na kama ndio hivyo inaathiri kiasi gani au imeathiri kiasi gani tarehe ya uzinduzi ambayo ilikuwa imepangwa, kana kwamba zile ndizo jezi ambazo zenyewe na watu walivyokuwa wanazikosoa kwamba inawezekana nikawa ni jezi mbovu, wameamua kuzirudisha tena kuweza kuziproduce tena upya kuonekana na ubora zaidi, ama ni kitu gani?
Kwanza kwenye presi ya Ahmed Ally kuna vitu vingi ambavyo nimeviona vya msingi na vingine havina msingi, lakini kuhusiana na swala zima la jezi, moja kati ya kitu ambacho kinachowaumiza Simba baadhi ya viongozi kukosa uadilifu. Uadilifu unapokosekana ndio yale unayoyaona ya kuvujisha jezi. Maanake hawa viongozi baadhi yao hawana kaba ya kutunza siri za ofisi, na nilitamani kuona reaction kuwa kubwa kwa uongozi wa Simba kufanya utafiti mpaka sie tunakuja kuzipata katika mitandao ya kijamii, aliyezirusha kule nani? Na huyu mtu hatoki Yanga wala hatoki si wapi, ni wao wenye Simba.
Wameamua kuzivujisha ili kuteka timu.
Kwani jezi za Yanga Afrika kuna mahali zilichuja? Maana yake ni uadilifu wa uongozi. Viongozi wanajua nini wanachofanya kutunza siri ya ofisi. Unapokuwa na mtu hata kama na masters PhD, kama hana maadili, hiyo ni ovyo kabisa. Mimi ndiye Mtanzania pekee, hata wewe umesoma vipi, nitakujaje kwenye mambo ya msingi madogo tu katika jamii? Jamii inapata nini kutoka kwako wewe mwenye elimu zaidi kuliko jamii ambayo inayokuzunguka? Lakini kama unashindwa kutatua changamoto kwa jamii ambazo za kisaikolojia au za kijamii, elimu yako uliyokuwa nayo maana yake umeclaim tu darasani. Sasa leo nakuja kuangalia mpaka jezi na kwenda kuvuja, nani aliyehusika kuvujisha? Maana yake kuna baadhi ya viongozi wa Simba wamekosa uadilifu, na hawa ndio wanaoichoma Simba kila siku.
Yaani viongozi ambao wamekosa uadilifu ndani ya Simba
Aliyevujisha jezi za Simba ndio anayefanya Simba kuangukia pua kila siku. Licha kwa Simba inapuyanga kwenye usajili bora miaka 4 iliyopita mfululizo, huo ndio kweli.
mpaka sasa hivi wamepianga.
Tunasubiri tuone ligi ianze. Lakini kwa asilimia ukiangalia Simba imefanya usajili ambao wachezaji ambao wana uwezo bora kuwa na mpira. Ila ukinyang'anya Masai kanyang'anywa Simba.
Si niambie.
Ndio kweli.
Kwa miaka minne.
Kwani Mpanzu ushaona Mpanzu anakaba? Mpanzu anakaba kwa dharura.
Kwa hiyo tarehe 8 ilikuwa ni dharura.
Bajaberi mzuri alikuwa na mpira. Sawa? Maema ni mzuri alikuwa na mpira. Kwamba ajumuike na timu wakati haina mpira. Ujue mpira wa kisasa ushabadilika. Na ndio maana hata beki anafunga. Uwezo kusema mimi niko nafasi sifungi, mimi beki kazi ya striker. Hiyo itakuwa pungwani namba 1. Lakini kiuhalisia wamefanya usajili wa wachezaji ambao wana uwezo bora kiasi wakiwa na mpira. Ila timu imenyang'anywa mpira, msiba. Kwa aliyevujisha jezi za Simba ni muhuni. Aliyevujisha jezi ya Simba ni muhuni. Yaani mpaka zinakuja kusambaa mitandaoni, mpaka sisi tunazipata na kuzipandisha na sisi. Maana huyu mtu yuko ndani. Na jezi ya Simba iliyochuja ndio ile ile.
Kama ndio ile ile ambayo wanataka.
Sasa kumbe wanafikiri kuna jipi hapa? Nisikilize wewe. Jezi iliyochuja ya Simba ni ile ile.
Kwa hiyo hakuna mambo ya propaganda.
Hapa kusogeza mbele wamevuta tu upepo kupunga, onekana kuna mchakato unafanyika, hakuna. Ni ile ile.
Kwa ina maana hata hiyo tarehe ambayo wamehitaji tutegemee jezi zile zile ambazo.
Jezi ni ile ile. Ni ile ile. Labda kama mpiga picha kamera yake ilikuwa mbovu, lakini jezi ni ile ile. Aliyechukua ile picha na kusambaza, inawezekana kamera yake ilikuwa ni ya kitochi, kisimu kitochi labda, lakini jezi ni ile ile.
Katika uwanda mzima wa uadilifu ambao umeuzungumzia Simba, umesema kwamba inawezekana hawana uadilifu katika uongozi wao mpaka kupelekea jezi hizo kuweza kuvuja. Sio wewe tu unalalamika, hata baadhi ya mashabiki pia wametokea kulalamika.
Mimi silalamiki.
Umeamua kutoa la moyoni wewe kwa upande wako kama mchambuzi. Wao kuna baadhi ya mashabiki pia wa Simba wanalalamikia hilo kwamba ndani ya timu ya Simba inaonekana hakuna uadilifu kwa viongozi wao wenyewe hawaelewani kabisa. Tukizungumzia hili inaweza ikawa inaingiliana na haya ambao mashabiki baadhi wa Simba wanaipigia kelele timu yao kwamba ndani hakuna ushirikiano wa kutosha kiasi kwamba kuna mtu anakuwa na maamuzi yake na wengine wanakuwa na maamuzi ya moja.
Misimu minne mfululizo Simba imekosa uadilifu kwa baadhi ya viongozi. Viongozi wameshindwa kuwashika wanachama na washabiki kuwa na nguvu moja kama slogani ya Simba inavyosema. Simba wamekuwa na jeuri msimu wa unapoanza. Simba wamekuwa na kelele wakiongoza ligi, lakini mwisho wa msimu ni kilio na taarifa kwa umma.
Mwanzoni wanaanza na kelele, mwishoni
Haya makeo nayo sio mara ya kwanza.
Tena msimu huu Simba moja pamba sana wachezaji wake. Msimu uliopita ilikuwa balaa. Ubaya ubwela ukarudi reverse ukawakumba wao kukosa kila kitu. Kwa maana gani? Ni kukosa uadilifu. Uadilifu ni neno pana sana. Unaelewa vizuri? Hadi kwenye kusearch wachezaji ambao ni bora, kama hauna uadilifu huwezi kufanikiwa. Taasisi yoyote ambayo inakosa uadilifu haiwezi kufanikiwa. Kupitia Sports Point, hoja yangu moja tu ya msingi. Hii Simba imeanza kujinadi na bilionea namba 1 Tanzania. Hii Simba imeshiriki michuano ya kimataifa, sio mara ya kwanza. Kama timu ina bilionea, kwa nini haiendi kufanya usajili wa wachezaji ambao Simba imekutana nao?
Baada yake
Simba imekutana na Stellenbosch. Unataka kuniambia fainali haijamwona mchezaji wa Stellenbosch hata mmoja? Tuache msimu huu. Msimu uliopita timu zote zilishia robo fainali, si ndio? Hivi Simba ikuona wachezaji pale? Maana yake kuna changamoto ya uadilifu. Uadilifu sana na fungu ambalo mmewekeana kwenda nalo sokoni likafanya kazi kwa usahihi. Kwa kama hauna uadilifu, utachomoa pesa utapeleka kwenye kikundi au kikoba. Mwisho wa siku kina Ismail Sawadogo. Mwisho wa siku kina Ateba wamekuja nchio mpaka wameombewa hola.
Maombi ya kufanya kazi kabisa.
Maombi yamedunda kwa Ateba, yalidunda pale. Ateba, maombi yalidunda, kichwa kigumu kuelewa.
Hiyo yote ni hasara ya kutokuwa na uadilifu katika.
Yaani Ateba mbali na yote ambayo ameyafanya Simba, lakini hakuna mwana Simba ambaye anatamani kumuona Ateba akiendelea. Ndio kweli. Hivyo nataka kuniambia kama sio juhudi za Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba kuwapa Simba Soa, Simba ingekuwa na mshambuliaji zaidi, ingekuwa na mshambuliaji wa level kama ya Soa.
Ateba yupo.
Ah, nasikiliza wewe Tundu bwana, acha ubishi. Utaondoka hapo. Simba bila huruma ya Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba, mlezi wa Singida, Simba ilikuwa haina ubavu kupata klasi ya mshambuliaji bora kama Soa kwa hela yao. Huo ndio kweli. Kama ni uongo watuambie wamemsajili Soa kwa gharama ya shilingi ngapi? Maana yake Soa alikuwa na mkataba. Wamevunja kwa gharama ya shilingi ngapi?
Na wakasajili kwa
Kama mkataba wa Feitoto amefeli.
Soa.
Unataka kusema nini maana yake? Na ndio maana hata Ateba amekuja kuacha dakika za jioni kwa sababu Soa hayupo. Yaani pata picha msimu unaokuja, safu ya ushambuliaji ya Simba kuna Ateba na Steve Desse Mukwala. Alafu na huyo Selemani Mwalimu anayetajwa kuja hapo. She, unafiga kwa unaenda kumtambulisha nani Simba Day? Ateba kwanza tumjui. Sawa, kwa nini? Wamekosa kuwa na ubora kuwafanya washabiki wa Simba kuenjoy kiwanjani zaidi ya masikitiko. Aya zinakuwa nyingi, angepiga pale zinakuwa nyingi, mzito zinakuwa nyingi. Why? Kwa sababu ya uongozi wao, baadhi ya viongozi kukosa uadilifu. Lakini katika kukosa uadilifu huu huu, kinachoangamiza kitu kingine Simba ni kutokuwa na mfumo bora wa uongozi.
Kutokuwa na mfumo bora wa uongozi. Tunatamani sana tufafanulie hii sentensi, ni kwa nini kutokuwa na mfumo.
Sikiliza, mfumo bora wa uongozi kwenye familia, mfano baba si ndio kichwa cha nyumba? Anapotokea mtoto anaongea ovyo ovyo au anafanya maamuzi, baba hayupo, mama hayupo, na hawana majawabu yoyote, maana yake familia ni mbovu. Kwenye taasisi kuna mkurugenzi, lazima tamko la mkurugenzi lijulikane linataka nini. Kwenye taasisi nyingine kuna rais, kwenye taasisi nyingine kuna mwenyekiti wa kampuni, mwenyekiti wa taasisi anasema hii hapana, hii sawa, si ndio? Lakini kama kwenye taasisi kila mmoja ni kambare, hamwezi kufanikiwa. Kuna wakati unaona Simba inapitia kwenye changamoto, anayekuja kuongea sio mwenyekiti wa timu, ni mjumbe wa bodi.
Wala sio rahisi.
Haiwezekani. Haiwezekani. Juzi kulikuwa kuna ilikuwa ni draw kama sitokosea, draw ya ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho Afrika.
Afisa habari anasema Simba imewakilishwa sawa na Try Again. Try Again anasema mimi sijaja kuwakilisha Simba, mimi nimepata mwaliko wa CAF. Wewe unategemea nini?
Katana.
Ndio ukweli. Na vizungumza hivi ni vitu ambavyo ni serious na vipo, na hata ushahidi ukitaka nakupa. Nimepata mwaliko wa CAF. Msemaji huko anakuja kusema tumewakilishwa na fulani. Imagine hicho kitu. Maana yake nini? Mfumo. Kinachowatesa Simba mfumo, na ndio maana paka jezi zinavuja. Klabu ambayo ina mfumo bora ni ngumu kuyajua mambo yake ya ndani. Klabu ambayo haina mfumo bora, mambo yake ya ndani lazima yatakuwa kwenye public. Ndio haya. Jezi inavuja siku mbili kabla. Nini maana yake? Mfumo wa uongozi ni mbovu.
Kuna haja ya Simba kuvunja mfumo wa uongozi ambao uko sasa hivi na kuanza kuunda mfumo bora uongozi ili mradi kuweza kuiunda Simba bora hapo baadaye.
Simba hawana ubavu wa kuvunja mfumo huu kwa sababu wanaogopana, wanajuana kwenye madudu yao. Ukimweka kando fulani anaita press dakika 2 Serena.
Waandishi kibao.
Waandishi kibao, njoni leo nataka niteme nyongo. Wewe nione mimi kama nakuchekesha, lakini huo ndio ukweli. Kwa sababu moja kati ya shida kubwa ya Simba ni wanachama kutojua wajibu wao na kukosa misimamo. Shida nyingine ni uwepo wa Mo Dewji kwenye kikosi cha Simba Washabiki wa Simba na wanachama wanapaswa kuungana kuwa kitu kimoja, na uongozi ambao wameuchagua waweke dira sahihi, klabu yao iendeshwe kwa namna gani.
muda mrefu.
Wawe na nguvu ya kusema Mohamed Dewji Mo, sawa wewe ni bilionea na tunakuheshimu, ila kwa hili hapana. Na ndio maana slogan ya nguvu moja hapa iliko kuja kupotea. Wanaogopana na kuonana haya. Yanga bingwa. Ndio kweli.